Jina naitwa Robert Shayo. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ufuatiliaji wa kupunguzwa kwa wafanyakazi wa Wakulima Tea Company Limited. Kampuni ya Wakulima Company Tea Limited ni kampuni ambayo inamilikiwa na wawekezaji ambao ni Tatepa pamoja na Maris Africa. Tulipata mshtuko, ilikuwa mwezi wa 5, kwamba kampuni, yani uongozi wa kampuni uliletewa taarifa kwamba siku inayofuata shughuli zote za kampuni zinafungwa. Kwa hiyo hiyo ilitushtua sana, na in fact hatukuona sababu ya kampuni kufungwa kwa wakati huo, kwa sababu hakukuwa na breakdown au tatizo lolote la mitambo au kwamba wakulima wamekataa kuchuma chai na kuleta kiwandani. Kila kitu kilikuwa kinaenda softly. Sasa hiyo taharuki ilipotokea, tukaendelea kuja kazini kama miezi mitatu I think, eh? Miezi mitatu wakati tunalipwa mshahara bila, kama miezi mitatu hivi tukawa tunalipwa mshahara, pamoja na kwamba kazi zilikuwa zimepungua, lakini tunakuja kazini mishahara ilikuwa inaingia. Ilipofika mwezi wa 8 mishahara ikasitishwa. Sina uhakika kama ilisitishwa officially au ilitokea by accidental, lakini mwezi wa 8 mishahara ilisitishwa, na tulijaribu kuuliza na kuhoji imekuwaje. Wakurugenzi wakatuandikia barua kwamba tuwe wastahimilivu, kwamba wanaendelea kutafuta hela kwa ajili ya kutupa mshahara. Lakini suddenly tukaja tukapata sasa barua ya tangazo la kusudio la tuseme kufukuza, maana sio kupunguza, maana kama ni kupunguza ina maana tulikuwa 100 labda amepunguza 80 na baki 20. Hiyo ni kusitisha ajira ya wafanyakazi wote. Ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 8, na tukaambiwa tarehe 27 tunakutana na mwanasheria ambaye ndio anawakilisha wawekezaji au wamiliki wa kampuni. Lakini tulivyokutana tulimueleza kwamba bwana, kwa sababu barua yako kufuata utaratibu, tunaomba hii barua uitengue, sisi bado tutaendelea kuwa kazini mpaka pale utakapofuata utaratibu. Kwa hiyo aliondoka. Baada ya wiki mbili ikaja barua ya kusitisha kutengua ile notice ya kwanza. And then tarehe 19 mwezi wa 9 tukapata barua nyingine ambayo sasa inatuambia kwamba ajira inakufa rasmi tarehe 30.
Kwa majina naitwa Obadia Daniel Ngobola, ni mmoja ya wafanyakazi ambao wamekumbwa na hili tatizo la kupewa retrenchment. Lakini kubwa ni kwamba tulifikia kwenye mgogoro mkubwa na mwajiri wetu baada ya kuona ametuletea barua ambazo zilikuwa na utata wa kisheria, barua ambazo hakufata misingi ya kisheria ambayo inamtaka yeye atimize ili wafanyakazi aweze kuachana nao. Moja ya kitu ambacho kilituletea wakati mgumu katika kutatua hili ilikuwa ni ahadi ya malipo yetu, kwamba alisema kwamba yeye kwa sasa hana fedha, kwa hiyo tusubiri mpaka pale atakapoweza kuuza mali zake, au kama atapata mtu wa kununua mwingine mwekezaji, basi aweze kuuza ndipo atulipe. Sasa hilo tukasema hapana, kama wafanyakazi. Ni lini? Inaweza ikachukua miaka 10 au miaka 20 au asipate kabisa mnunuzi. Tukaona kwetu itakuwa ngumu, tumuite mwajiri tumwambie kwamba sisi hatuwezi kukubaliana na swala hili. Bahati nzuri mwakilishi wa mwajiri ameweza kutuelewa kwamba amechukua hoja yetu kwamba ataipeleka kwa bodi ya wakurugenzi, kwamba siku ya Jumatatu baadaye atatuletea mrejesho kujua nini hatma ya hiki ambacho tunazungumza. Kwa hiyo mpaka ninapozungumza hivi sasa, sisi bado ni wafanyakazi wa Wakulima Tea Company mpaka pale ambapo tutalipwa stahiki zetu.
Karibu.
Asante, naitwa Vera Mwinuka, ni mmoja wa wafanyakazi ambao wapo katika kundi la kufanyiwa retrenchment. Msimamo wetu kama sisi wafanyakazi ni kwamba mpaka tutakapopata jibu la kulipwa stahiki zetu ndipo tutaweza kuondoka, lakini bila kupata hilo jibu tutaendelea kuripoti kazini.
Kimsingi inashtua kwa sababu tunakuwa tuko kazini alafu inatokea ghafla tu kusitisha ajira zetu, inashtua. Lakini tunamshukuru Mungu, hatua zimeenda vizuri, hasa mwanzo ilileta mkanganyiko katika masuala ya malipo ya mwisho kutoka kwa mwajiri, lakini Mheshimiwa Rais alitangaza kwamba waendeshaji wa kampuni hii wameshindwa, wakabidhi kiwanda kwa vyama vya ushirika na wafanyakazi walipwe stahiki zao, na kama hawana waende benki wakakope, lakini stahiki za wafanyakazi wote zilipwe. Leo tunamshukuru Mungu kwenye kikao imeainisha malipo yote ambayo yanatakiwa yafanywe. Mwakilishi wa mwajiri katoa ahadi atakwenda atamjulisha mwajiri wake juu ya hili tulilolijadili sisi. Tutaendelea kuwa kazini, tutaendelea kudai mshahara wa kila siku hadi tutakapopewa barua za mwisho za kusitisha ajira zetu kwa mujibu wa taratibu na sheria zilivyowekwa.
Ambayo tumeyazungumza na wawakilishi wenu. Naomba niwapongeze kwamba sauti sawa. Haya. Naomba niwapongeze kwamba mna uwakilishi mzuri ambao tumejadiliana masuala kadhaa ambayo yanatokana na mchakato ambao unaendelea wa retrenchment, tunaita retrenchment. Sasa kwenye mchakato huu unaanzishwa na mwajiri, baada ya hapo unarudishwa kwa waajiriwa kupitia chama cha wafanyakazi, ambapo tunakuwa na majadiliano ya mambo mbalimbali ambayo yanahusika, ambayo lazima yazingatiwe wakati wa mchakato. Kwa hiyo leo ndio tulikuwa na hicho kikao. Tumezungumza, kifupi ni kwamba mambo ya msingi tumezungumza, tumeelewana. Jambo ambalo wawakilishi wenu ambao ni sauti yenu wamelitoa kama msimamo wa wafanyakazi kwenye malipo ya stahiki za kila mtumishi, ambao sasa hiyo ndiyo inabaki kuwa kiporo au inabaki kuwa kazi kwangu sasa kuweza kuwasilisha kwa wahusika, na tumekubaliana Jumatatu nitatoa mrejesho. Ni kwamba watumishi mmekataa kuondoka au kukatiza mikataba yenu bila malipo. Kwa hiyo huo msimamo wa wawakilishi wenu wameweka wazi kwamba hakuna mtu ataondoka bila kulipwa stahiki zake. Kwa huo msimamo mimi nimeuchukua, naomba niwahakikishieni kwamba nitaufikisha. Leo ni siku ya Alhamisi, tumekubaliana kwenye kikao kwamba siku ya Jumatatu nitatoa mrejesho, na kwa sababu huo ndo msimamo na watumishi wametoa msimamo kwamba bila hivyo hakuna mtu ambaye ataondoka eneo la kazi. Naomba tuwe wavumilivu kipindi hiki ambacho tutakuwa tunasubiri mrejesho, na kupitia wawakilishi wenu na chama cha wafanyakazi wa TIPAU mtaweza kupata mrejesho. Lengo ni kwamba sheria na taratibu zifuatwe na kila mtu apate haki yake, na hilo ndio lengo la pande zote. Kwa mimi niwahakikishie kwamba kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi nimepokea ujumbe wenu, nitaufanyia kazi na Jumatatu mtapata majibu. Na pia naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kuweza kuwa wavumilivu, kwa sababu kikao kimechukua muda mrefu. Yote hii ni katika kuonyesha kwamba mko tayari kusimamia haki zenu za kisheria. Kwa hiyo kwa upande wangu ni hayo tu. Nadhani tutasubiri mrejesho siku ya Jumatatu, Mungu akipenda. Asanteni sana.